Dunia.
Uhali gani mwanamichezo popote ulipo, natumai mzima wa afya. Karibu ni kujuze kuhusiana na mkuu wa majeshi wa Malawi Vincent Nondwe kushiriki shindano la mchezo wa gofu nchini NMB CDF Trophy Oktoba mwaka huu. Mkuu wa majeshi ya ulinzi Malawi Jenerali Vincent Nondwe anatarajiwa kushiriki shindano la mchezo wa gofu la mkuu wa majeshi NMB CDF Trophy 2022 itakalofanyika tarehe 1 na 2 Oktoba 2022 katika klabu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi ya Lugalo jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa Lugalo Brigedia Jenerali mstaafu Michael Luongo amesema shindano hilo litashirikisha wachezaji kutoka klabu zote nchini na timu ya mchezo wa gofu ya viongozi waandamizi wa jeshi la Malawi, huku lengo kuu la shindano hilo likiwa ni kumwenzi mlezi wa klabu mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda.
Klabu ya gofu ya Lugalo ambayo inamilikiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ina utamaduni wa kuandaa shindano ambalo huwa lina mwenzi mlezi ambaye ni mkuu wa majeshi. Shindano hili huwa ni tunalifanya kama mwendelezo wa ile sherehe ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa JWTZ ambayo ni tarehe 1 Septemba. Lakini kutokana na mwingiliano wa ratiba tumelisogeza mbele, lakini kusudio ni lile lile, ni mwendelezo wa hizo sherehe. Kwa hiyo safari hii itafanyika tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa 10 katika viwanja vya hapa Lugalo Golf Club. Shindano hili linadhaminiwa na benki ya NMB na litajulikana kama NMB CDF Trophy 2022. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa sababu ni mwendelezo wa udhamini wao ambao wameuanza takriban miaka 7 iliyopita. Wamekuwa wanadhamini hili shindano na naamini wataendelea kulidhamini kadri nafasi itavyokuwa inawaruhusu. Mwaka huu shindano hili litashirikishwa na klabu zote za gofu hapa nchini, na kwa kweli mwitikio ni mzuri. Watu wengi sana ambao wameonyesha nia kushiriki wamethibitisha tayari. Lakini sambamba na hilo, tutakuwa na wageni kutoka Malawi ambao ni delegation ya timu ya gofu ya viongozi waandamizi kutoka jeshi la Malawi, na hii timu itaongozwa na mkuu wa majeshi wa Malawi. Kwa hiyo tuna ugeni mkubwa sana ambao tutakuwa nao katika hili shindano. Na hili shindano lina historia kubwa sana kwa sababu linabeba taswira ya historia ya kuanzishwa kwa JWTZ. Lakini pia kwa mwaka huu lina umuhimu wa kipekee kwa sababu tumepata mlezi mpya ambaye kama mnakumbuka, mwezi mmoja au miezi miwili iliyopita tulifanya shindano la Patron ambapo walikuwa wanakabidhiana hii club. Kwa hiyo safari hii huyu mkuu wa majeshi mpya, hili ndio shindano lake la kwanza kama mlezi. Na kwa kipekee litakuwa na mvuto kwa sababu idadi ya washiriki ni kubwa sana. Na pia mdhamini wetu mwaka huu amefanya maboresho makubwa sana. Kwa hiyo litakuwa na mvuto wa aina yake kuanzia maandalizi yenyewe, ushiriki mpaka sherehe ya kufunga hili shindano ambapo mgeni rasmi atakuwa mkuu wa majeshi mwenyewe Jenerali Jacob Mkunda. Napenda kuwashukuru sana washiriki ambao ni klabu zingine ambazo zimeonyesha nia ya kushiriki nasi katika ile shindano. Lakini pamoja na NMB wako wadhamini wenza ambao wameonyesha nia ya kudhamini shindano hili ambao ni Mohamed Enterprise Tanzania Limited, Serengeti Breweries, Safari hii tumepata mdhamini mpya kabisa, kampuni ya Kifaru Motors Tanzania Limited. Hii inahusika na uuzaji wa magari mapya kabisa ambayo tunategemea siku ya mashindano watatuletea sampuli ya magari ambayo wanauza, tutayaona, na inawezekana mtu ukajipatia gari lako hapo hapo kaondoka nalo. Lakini pia wapo Serena Hotel, Precision Air na kampuni ya Great Lakes. Shindano litashindaniwa na makundi yote kuanzia watoto Division A, B, C na wanawake, bila kusahau seniors, yani wale golfers wakongwe, watu wazima kama mimi. Mwisho lakini si kwa umuhimu, napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza Lugalo Golf Club ambao walikwenda kutuwakilisha kule TPC Moshi hivi juzi tu kwenye TPC Open. Niseme tu kuwa Lugalo ilifanikiwa kuibuka mshindi wa kwanza kwa upande wa professional players na zile amateur. Ni watambue washindi ambao nichukue nafasi hii kuwapongeza, ambao wametuletea heshima kubwa sana, ambao ni Professional Mwinuka pamoja na kijana wetu Isiaka Daudi. Huyu Isiaka Daudi ni zao la Lugalo kwa sababu ameanza kucheza gofu akiwa junior hapa. Amefundishwa gofu tangu utoto wake mpaka amekuwa mchezaji mtu mzima, na ambaye sasa ukali wake anazidi kuonyesha, na juzi amechukua kikombe katika TPC Open 2022. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwapongeza sana, lakini pia washiriki wote ambao walikwenda kushiriki hilo shindano nawapongeza pia. Nategemea kuwa hawa waliokwenda kushinda kule Moshi watatetea vikombe vyao, lakini wajipange kwa sababu kuna watu wamejipanga vizuri sana. Kwa hiyo nategemea kuwa ushindani utakuwa mkubwa sana na watu wamepania, hasa kwa sababu ni fahari iliyoje kuchukua kombe la patron mwenyewe ambaye ni mkuu wa majeshi, ni sifa kubwa. Kwa hiyo niseme tu kuwa msisimko wa hili shindano la mwaka huu utakuwa mkubwa sana. Nawakaribisha wananchi ambao wako hapa Dar es Salaam waje kushuhudia haya mapambano. Hatuna kiingilio. Unakuja, unakaribishwa, unashuhudia kile ambacho unataka kukiona, unauelewa mchezo wa gofu unahusu nini.
Naye mkuu wa kitengo cha wateja maalum kutoka benki ya NMB ambao ndio wadhamini wakuu wa shindano hilo, Gertrude Malia, amesema ameipongeza klabu ya Lugalo kwa kuendeleza mchezo wa gofu hapa nchini, na wao kama benki inayojali michezo imetoa milioni 25 kwa ajili ya kudhamini shindano hilo.
Gertrude Malia ni mkuu wa kitengo cha wateja maalum kutoka benki ya NMB. Mwenyekiti wa klabu ya golf ya Lugalo, Brigedia mstaafu Michael Wongo, kapteni wa klabu ya golf ya Lugalo Japhet Masai, katibu wa mashindano kutoka Chama cha Golf Tanzania Engineer Enoch Magile, viongozi mbalimbali wa klabu ya golf ya Lugalo, wafanyakazi wa NMB, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Habari za mchana. Ndugu mwenyekiti, kwa niaba ya benki ya NMB nachukua fursa hii kuushukuru uongozi wa klabu ya golf ya Lugalo kwa kuniwezesha kuwa hapa, na pia napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa dhati kabisa kwa kuendeleza michezo, hasa mchezo huu wa gofu ambao umeshaanza kujizolea mashabiki wa kuvutia, vijana wengi wanashiriki kuucheza. Benki ya NMB tumekuwa tukishirikiana kwa muda mrefu na Jeshi la Wananchi Tanzania, huku tukiwa wadau namba moja katika kuendeleza mchezo huu wa gofu hapa nchini, hasa katika kuhakikisha kuwa mashindano haya muhimu ya Kombe la Mkuu wa Majeshi yanafanyika kwa kiwango cha juu na chenye hadhi ya taasisi hii muhimu kwa taifa letu. Tunatambua kuwa mashindano haya yanafanyika kwa mara ya kwanza tangu kuteuliwa kwa mkuu mpya wa majeshi CDF Jenerali Jacob John Mkunda. Na benki yetu ikaona vyema tukaendeleza mahusiano katika kipindi hiki cha kubadilika kwa uongozi wa jeshi letu. Hivyo, benki ya NMB kwa kutambua umuhimu wa mchezo huu wa gofu na kuangalia umuhimu wa maudhui yanayobebwa na mashindano haya, yani CDF Trophy, tumeamua kuendelea kuwa wadhamini wa mashindano haya kwa kutoa udhamini wa zaidi ya shilingi milioni 25 za Kitanzania kwa ajili ya kufanikisha mashindano haya muhimu. NMB tumekuwa wadau wakubwa wa michezo nchini, tukidhamini michezo ya aina mbalimbali ili kuhakikisha kuwa tunawafikia Watanzania wengi zaidi kulingana na michezo wanayoipenda. Ndugu mwenyekiti, sisi benki ya NMB tumekuwa wadau wa michezo mbalimbali kuliko benki nyingine yoyote nchini. Ikumbuke kuwa tumewahi kuwa wadhamini katika timu ya taifa ya mpira wa miguu, vilabu vya mpira wa miguu vinavyoshiriki ligi kuu ya Tanzania, ambapo kwa nyakati tofauti tumedhamini timu ya Azam na Singida United, timu ya taifa ya mpira wa magongo, michezo ya kijeshi mjini Nairobi, michezo ya kuteleza kwenye maji baharini na hata michezo mashuleni. Ndugu mwenyekiti, naomba niseme kuwa kwa mwaka wa pili mfululizo tutakuwa na mbio za hisani za NMB Marathon zinazolenga kukusanya shilingi milioni 600 kwa ajili ya kusaidia matibabu ya kina mama wenye matatizo ya fistula katika hospitali ya CCBRT. Mwaka jana tulifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 400 na hivyo kwa mwaka huu tumeweka nia hizi milioni 600 ili kufikisha kiasi cha shilingi bilioni 1. Nitumie fursa hii pia kukukaribisha ndugu mwenyekiti na timu yako na ndugu zetu wote kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania kushiriki na sisi katika mwendo huu wa upendo.
Naitwa Meja Japhet Masai, nahodha wa mchezo wa golf hapa TPDF Lugalo Golf Club. Mchezo wa CDF Trophy 2022 utachezwa katika mfumo ufuatao ambao ni mfumo wa gross. Haya ni mashindano ya wazi kwa mikwaju ya jumla. Ingawaje kutakuwa kuna washindi wa neti, lakini mashindano haya ni ya gross. Kwa hiyo wachezaji wote ambao wanacheza mchezo wa golf wanafahamu mfumo huo. Vilabu vyote vilivyoalikwa, wachezaji wote walioalikwa ambao wanakuja kucheza mchezo katika mashindano haya, kumbuka kwamba mashindano yataanza siku ya Ijumaa ambapo professional golfer wataanza kucheza na watamaliza Jumamosi, lakini wachezaji hasa wenye mashindano yao, yani wachezaji wa ridhaa, wataanza kucheza siku ya Jumamosi asubuhi saa 1. Draw ya mashindano haya itatoka siku ya Alhamis ya wiki ya mashindano. Kwa hiyo mashindano haya ni ya siku mbili kwa main event na siku mbili kwa professional golfers. Asanteni sana.
Naye mkuu wa kitengo cha wateja maalum kutoka benki ya NMB ambao ndio wadhamini wakuu wa shindano hilo, Gertrude Malia, amesema ameipongeza klabu ya Lugalo kwa kuendeleza mchezo wa gofu hapa nchini, na wao kama benki inayojali michezo imetoa milioni 25 kwa ajili ya kudhamini shindano hilo. Shindano la CDF Trophy 2022 linatarajiwa kufanyika tarehe 1 na 2 Oktoba mwaka huu katika klabu hiyo, ambapo wachezaji kutoka klabu mbalimbali wameanza kujiandikisha, huku mgeni rasmi katika ufungaji wa shindano hilo anatarajiwa kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Jacob John Mkunda. Naitwa Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Jemedari TV na Golf Tanzania.
Golf Tanzania.